Karibuni sana vijana.
Asante.
Bila shaka mna changamoto, si ndio?
Changamoto si tunazo. Changamoto ni nyingi, ndio maana hata tulipoelekezwa kuna mganga hapa mtaalamu Chobi kasema na ndugu yangu tuje hapa. Umeona, si wenyewe bwana na changamoto, hatupate hata piskali. Unajua ile pisi fulani imenyoka, unakuta mtoto ile ana kitu sio kubwa sana sio kidogo, yani casual fulani hivi. Si wenyewe natamani tupate yani pisi
Wewe unaongea nini? Kwa hiyo ndio shida yako au vipi? Sikiliza mzee, au vipi? Sisi hapa vijana wako hatuna kazi, tupo tu tumechalala, hatuna kitu. Umeona bwana? Kwa hiyo hapo wewe tufanyie mpango, si tupate kazi. Yaani kuhusu elimu hapa kichwani hamna kitu kabisa.
Bila shaka, bila shaka umepata msaada, bila shaka. Wewe unataka dawa ya mvuto, unataka dawa ya biashara?
Hamna, yani sisi letu hili moja, ndio maana tumekuja wote. Sema kama tunaweza tukapata vyote kwa pamoja sio mbaya.
Sawa sawa, basi mimi ngoja nimwite mwalimu wangu muweze kuzungumza naye.
Yaani mwalimu wako tena tuongee naye?
Anaweza kuwatatulia shida zenu.
Haya.
Karibuni wanadamu. Wanadamu.
Mwalimu.
Naam, naam, wanadamu.
Tumetoka kuongea na mwanao hapa.
Nimesikia matatizo yenu, sikuwa mbali sana. Mwanadamu. Sasa mimi bila kupoteza muda, sababu niko na kazi huko ujinini. Maimuna pale amepata tatizo, ana homa. Hivyo nilikuwa namtafutia panado nimchanganyie na mwarobaini. Sasa mwanadamu, mimi nitawaosha nyota. Nitawaosha nyota kupitia mikono yenu. Ndio mwanadamu. Sasa nadhani bila kupoteza muda ni kwenda kuwafanyia kazi yenu. Sawa sawa wanadamu. Haya.
Mwalimu atakuwa demu.
Sema na mawenge wewe.
Sasa mtakwenda kuosha mikono yenu. Hii unaosha nyota. Hii ni kuosha nyota. Haya, haya, haya.
Sasa analeta pilau.
Sasa analeteaga sana kuku. Naweza tukala hapa.
Sasa wanadamu, mimi naona kazi yangu nimemaliza. Acha nirudi, wananiita.
Nadhani kila kitu kiko sawa.
Tumenawishwa tu hapa sasa. Hatujajua kama tunakula au
Hiyo ni dawa ya kusafisha nyota. Yaani lolote unalolitaka au popote utakapoenda kuhitaji kazi, unafika pale ukimkuta bosi au mtu yoyote ambaye anakuwa anatakiwa kukuajiri, unampa mkono kwanza, kisha unamwambia chochote ambacho unakihitaji, iwe kupata cheo kikubwa kazini, iwe mshahara unaotaka wewe, unamwambia. Kwa hiyo hata ukienda dukani, ukifika dukani, muuza duka hakikisha unampa mkono kwanza, alafu unamwambia mahitaji yote unayoyataka.
Baada ya hapo atakupatia bila kukudai hela.
Jua linachoma babu.
Jua limewaka limewaka kweli. Mdada. Samahani. Mcheka basi kidogo.
Yani
Shwari.
shwari mzima.
Mzima. Umeona sasa jua linavyowaka hivi.
Jua linawaka.
Na wewe basi unawaka.
Asante.
Haya bwana.
Naya.
Umeona? Dawa zinafanya kazi. Mimi tangu lini nimeongea na mrembo kanisikiliza?
Da mwanangu noma.
Mganga wa kweli itakuwa huyu.
Ah, bwana ngoja sana mimi nikuonyeshe. Oa boda. Wage wage. Sikia sasa mshamba. Sikia sasa, shuka kwenye pikipiki. Shuka kwenye pikipiki babu. Panda kwenye pikipiki. Kalia pikipiki, panda kwenye pikipiki mzee. We vipi baba? Shuka. Shuka kwenye pikipiki. We mshamba nini? Shuka. Haya panda. Panda.
Ah, okay.
Sasa sikia, hapo wenyewe shuka. Simama hapa nisikilizie. Shuka. Shuka babu. Ah, shamba. Oa je? Kalia chuma.
Ah. Ishakuwa yetu hii. Tondoke.
Ona iendi sasa.
Poa, kwani vipi mzee?
Ah, hii inawaka hii.
Wewe umeona nilivyokuwa nakuja hapa nilikuwa nakokota mimi? Si nilikuwa naendesha?
Kama mbona wewe anakuwa kusikilizi tena?
Hebu shuka ya. Shika.
Eh?
Wewe.
Eh?
Mimi nafanya kazi mzee.
Ngoja shika.
Natoka nyumbani familia yangu naiaga naenda kazini. Wewe ni nani? Yani boda boda, yani abiria au mwizi?
Ah, yani mimi nilikuwa nataka niwashe mwanangu apande afu tuondoke
Tondoke.
Kwa makubaliano gani?
niendeshe.
Kwa makubaliano gani?
Ah, basi shika hii.
Sikia mwanangu.
Eh?
Alafu mimi natoka kwangu naaga kwamba naenda kazini, umesikia? Nakuja kukupasua. Wewe mimi masuala ya shamba sitaki mwenzako. Shamba unajua mimi mjini nimekuja kuuza sura hapa. Shauri ni ndio. Alafu tena siku nyingine usirudie tena masuala yako ya kishamba kama wewe.
Au ondoke.
Bwana.
Nilitaka nimsogelee nimpige teke la shingo.
Ah, waje kaa kimya mwanangu. Yaani hapo kwenyewe naona kama unanizidisha maumivu. Tondoke.
Twende kwa baba mwenye nyumba. Wewe umekosea masharti.
Oh, jamaa mwanangu anagonga mwanangu je, kimo cha buti.
Hamna, yani wewe ujue ulivyompa mkono. Fungua hapa ipo.
Oh. Ah, jao.
Afunguki.
Wewe ndio kana fungu.
Hamna, sasa alifunga yule au umesahau?
Ah.
Fungua jikoni ndio ipo. Au umesikia? Inabidi tu tukishike kitasa afu tukiambie funguka.
Yes, madeni chuma kile.
Sasa amesema
Oa, vipi?
Ah.
Vipi?
Sasa kwa hiyo ukashike kabisa nani hapo.
Kushika nini? Kushika nini? Hivi mjue nyinyi msitaki tuchezeane akili, unanielewa? Nyinyi ujue first time mmekuja hapa, mimi nilivyoona ni vijana wa kiume. Mnataka kupanga nyumba nzuri kama hii, angalia. Umekaa na miatu yako upo juu ya tails. Tails kisukwa.
Nikajua mnaanza maisha lakini mtakuwa mna akili vizuri. Kodi ndogo inawashinda. Mazoea na nyie staki. Sawa. Na hii nyumba hakikisheni mkipita muwe mnapita kama njia. Msiletee uzozegere. Sawa? Tokeni.
Hapa ndo muda wa kumshika sasa.
Nyumba nimejenga kwa kipato changu mwenyewe.
Mshike hapo.
Sijui mnanielewa.
Sasa mzee, kaa kimya kidogo.
Nakusikiliza.
Bwege huyu.
Kashasikiliza mwenyewe.
Kashajaa. Kashajaa. Hapo kwanza nisikilize mshamba nikwambie au vipi? Unasema nyumba gani babu? We hii nyumba hii.
Hii nyumba mbaya basi tu.
Nyumba mbaya, yani sisi tumekuja kukaa nyumba mbaya ambayo ina nuksi, hatufanikiwi maisha yetu. Sio kaka majini huyo mzee.
Yaani nyumba sisi ndo tunaipa umaarufu. Yaani kama sisi ndo tunaihifadhi kuliko sisi ndo.
Sikilizeni sasa. Si mshamaliza? Tokeni.
Subiri amri muamrishe.
Sikiliza mshamba, hapa kwenyewe kwanza unaondoka, sisi ndo tunabaki hapa tunakuwa wenye nyumba mshamba unakalisha kitambi kitambi.
Kodi tunakuwa tunachukua sisi. Mwamrishe vitu vyote basi.
Kodi tunachukua. Hapo umesikia sasa? Ukishaondoka usikumbuke kabisa hii nyumba hii. Umesikia mshamba? Wewe nitakunasa kibao, yani wewe kama mwanangu naweza tukakuchapa bakola sasa hivi, si ndio? Atuambie kitu, silishakuwa bwege hili.
Mwambie hata hii nyumba inakuwa yetu.
Hii nyumba inakuwa ya kwetu sisi, yani wewe tena uhusiki. Mashavu yale.
Atupe funguo geto letu bwana.
Tugie funguo ya geto na nyumba nzima hii. Bwege. Aliongea kitu, umeona linavyofanya hivi. Ishakuwa taila.
Kaelewa wewe.
Ishakuwa taila hili.
Tokeni, tokeni.
Usimsukumize basi. We vipi bwana?
Nendeni huko. Unafikiri Dar es Salaam watu wanaishi bure? Dar es Salaam ni mji wa pesa. Toa pesa upate unachotaka. Wataka kukaa bure tunaona vioo kama vyao.
Sasa utatumeza sasa, una tukalipia mshamba. Umeona anavyotutulia macho.
We kila muda mimi nakwambia unakosea masharti, unashika kidogo, mshike sana hivi, ng'ang'ania. We mara ya pili unakosea we masharti rafiki yangu kwa vitu vya maana.
Hapo ngoja mwanangu, je, nisikilize kwanza mwanangu, mimi usinichanganye bwana. Sasa nimshike nimng'ang'anie kwamba ndo tupo mgawane kwamba nakunywa soda au vipi? Mimi mpaka dakika hii yenyewe mimi naona nishachoka tu mwanangu.
Ngoja ngoja.
Mambo safi.
Poa vipi? Sasa mimi bwana nimepiga windo akili yangu, nimeona bora nikwambie ukweli kwa sababu nipo na ndugu yangu pale, nilikuwa namwambia kabisa wewe mwanamke mzuri, afu mimi nimetokea kukupenda, umeona eh? Afu na wewe ndio vitu vyangu mimi. Yaani mtu yoyote akikaa kituangalia sisi kwanza tunaendana. Yaani wewe jinsi ulivyo na mimi
Kwanza nikwambie kitu kizuri kinagharamiwa, sawa eh? Umenisimamisha mara ya kwanza, hii mara ya pili. Hujui huyu mtu mke wa mtu, hujui anaenda wapi, hujui safari zake ni vipi, unamsimamisha, unampotezea tu muda, unamwambia nakupenda. Hivi wewe mzima kweli?
Ni mimi nitaka tu.
Yaani unamsimamisha mtu kwa confidence zote, unamwambia tu nakupenda. We kaka vipi? Jiheshimu.
Please. Yaani ni light kama ningekuwa mimi ningekuchapa kibao mshamba eh. Yaani ningekuchapa. Tupeane tu. Sasa kwani nafanya kazi gani? Dodoke, ingekuwa mimi ningekuchapa kibao.
Ila wewe mwanangu unakosea masharti kweli, tena nakwambia. Sasa sema wewe mwanangu, wewe upendage kunisikiliza mimi. Yaani wewe unakosea sehemu ndogo tu.
Wewe mbona umekosea? Au nimekosea peke yangu? Acha kuongea ongea babu. Alafu wewe mdomo juu wewe mwanangu wewe.
Mi yule mdada sio kama nimekosea. Yaani yule mdada alikuwa anafuata kabisa nachomwambia.
Wewe mdomo juu sana.
Sema basi tu kuna vinamna hivi.
Haya we aliyekula kala samaki wai samaki wai samaki wai samaki.
Mi yule dada yule.
Wa brother, njia inatoka.
Nilikuwa nataka ni.
Wewe si mganga?
Nani mganga?
Sio hapo mganga.
Mimi.
Wewe si ndio umetutibia hiyo, umetunawisha nini tupate nyota tupate kazi?
Ah we.
Au sio hiyo?
Ndio wewe.
Mimi nimeonanisha dawa.
Huyu mshamba nini wewe ndio?
Oa.